Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia.
Taarifa ya tukio la moto sisi tuliipata mnamo saa 5:08 usiku, na kama kikosi cha jeshi la zimamoto na uokoaji kiliweza kuondoka maeneo yale saa 5:13. Kwa hiyo tuliukuta moto unaendelea kuwaka kwenye eneo hili la tukio. Kwa hiyo tuliweza kukabili huu moto kwa kuweza kuuzima. Tuliendelea na zoezi lile la kuzima moto kuanzia ile saa 5 na dakika kama 40 ambayo tulikuwa tumefika hapa. Tuliendelea na zoezi hilo kuzima moto. Kwa hiyo tuliweza kufanikiwa kuuzima mpaka kufikia saa 7 za usiku. Moto tuliweza kuuzima. Kwa hiyo zoezi lilienda vizuri.
Wanasema hii gari kwamba ilikuwa ina dereva peke yake. Nyinyi mlivyofika mlikuta hali ikoje?
Tulivyofika hapa dereva hatukumkuta. Kwa hiyo tuliona gari tu kama gari inaendelea kuwaka. Kwa hiyo mpaka tunafanikisha kuuzima huu moto, wala hakuna dereva aliyotokea. Na hata tulivyoweza kufanya utafiti pengine kuona kwamba pana pengine dereva atakuwa yuko humo ndani ya gari, lakini mpaka tunamaliza zoezi hilo au mpaka hivi sasa ninavyozungumza kwamba bwana dereva bado hatuna hakika kama yuko wapi, aidha ameungua humu au pengine atakuwa amejiokoa. Kwa hiyo na uchunguzi bado tunaendelea kuufanya kwamba huweza tupate mawasiliano kwa kama kuna maeneo mengine amejiokoa au pengine ameungua humu, basi zoezi bado linaendelea, ila hatujapata uhakika kwa mpaka hivi sasa yuko wapi yule dereva.